Yes, mtazamaji wa Umela Media, habari ni vipi popote pale ambapo upo hivi sasa? Kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Zambia, Mozambiki, Zambia, nimetaja tayari kule kwa kina Clatous Chota Chama na United States of America, popote pale ulipo. Nikwambia tu kwamba shukrani za kutosha kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika. Na leo kwenye michezo ninayo habari au uchambuzi wa kina kuhusiana na masuala mazima ya vitengo vya habari na mawasiliano hususani Simba Sports Club ambao kwa hivi sasa wamekuja bwana, kuna mtu amekuja kuwalipua watu wa habari na mawasiliano mle ndani ya Simba Sports Club. Sasa kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, mimi nakukumbusha uweze kubonyeza hilo neno ili wa kwanza kuzipata habari zetu muda wote ule pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Asante sana. Sasa mara baada ya kuwa Simba Sports Club wameweza kutoa taarifa kuhusiana na masuala mazima ya bonus, sasa yameibuka maneno mengi sana, na miongoni mwa watu ambao wamekuja kukosoa utaratibu wa utoaji wa taarifa ndani ya Simba Sports Club ni pamoja na Biko Skanda, mzee wa football economy. Huyu jamaa ni mtaalamu kwenye masuala ya masoko, masuala ya strategy kwa maana mikakati, unaona bana, na masuala mazima ya uchumi kwenye mpira. Sasa amekuja kukosoa na namna ambavyo Simba wanakuwa wameweka mfumo wao wa utoaji wa taarifa kwenda kwa walaji wa hizo taarifa, au naweza nikasema kwa maana kwenda kwa hadhira, mashabiki, wadau, ndo hao hao hadhira of course. Sasa kupitia kurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe kwenda kwa wadau wa soka na viongozi wa Simba vile vile ili waweze kubadilisha mfumo wao wa utoaji wa taarifa. Sasa yeye amesema kwamba kila taasisi lazima ijue namna ya kutunza na kusambaza taarifa zake, bila ya hivyo basi wanakuwa wamesahau dhana ya kuwasiliana. Communication planning kwa matukio ya hivi karibuni ya Simba, huoni kama huwa wana mipango wanapokuja nje na kuwapa taarifa wadau wao? Wanakwama, idara zinaingiliana, hazijipangi. Nyingine anasema information distribution. Kuhusu suala la madai ya posho za wachezaji, inaonyesha wazi kabisa kuwa Simba wanashindwa kusambaza taarifa zao kwa njia sahihi na badala yake taarifa zinatokea njia tofauti kwenye chanzo kimoja. Mkanganyiko. Sasa nyingine ni stakeholders, nasema stakeholders engagement, wadau wa kibiashara na wasio wa kibiashara wanahusishwa vipi kwenye taarifa za Simba? Utagundua kuwa Simba huwa inatoa taarifa ambazo hazizingatii misingi ya kibiashara na impact ya taarifa. Lakini ya mwisho ni monitoring and control, ni kwa namna gani taarifa za Simba zinapata udhibiti na kuhakikisha zimefika sehemu husika, na je, kuna uelewa wa aina gani dhidi ya taarifa? Suala la posho za wachezaji na madeni kwa klabu, namna lilivyowasilishwa limetukanisha uongozi na timu nzima. Mawasiliano ni ujuzi, mawasiliano ni sanaa, lazima ujue namna gani sanaa hii itakufikisha kwenye umma na tafsiri ya tafsiri yako ikabaki kama ilivyo kusudiwa. Maoni mbalimbali yametolewa mara baada ya kuwa Biko Skanda ameandika taarifa hiyo. Moja kati ya watu wa maoni ni pamoja na Atimwanyizo, yeye anasema kwamba well stated. Hii ni kiliona msemaji ameibagaza brand kwa lalamiko la shilingi milioni 20. Sitashangaa huyu Ahmed Ally nikisikia ni Yanga. Haya bana, sasa yeye amezungumzia, wewe anajaribu kuzungumzia kuhusiana na taarifa ambayo ilitolewa kwamba Simba imewalipa bonus wachezaji wao zaidi ya bilioni 20, fedha kiasi cha shilingi bilioni 20 za Kitanzania, lakini kiwango walichobaki wanadai wachezaji kama bonus ni milioni 20 peke yake, hadi zimelipwa zaidi ya bilioni 1, ila milioni 20 tu ndio imesalia. Hapo ndio anajaribu kuzungumzia Bwana Mwanyizo, anasema Ahmed Ally atakuwa Yanga huyu. Mwingine anasema anaitwa Timwantiala, yeye anasema Hapo imelipwa milioni 20, wanadaiwa bilioni 1.1. Amegeuza, lakini Simba walisema amelipwa bilioni 1.1 na kiwango anachodaiwa ni milioni 20. Mwingine anasema kwamba anaitwa Atiwadh 565 anasema brother, kama wewe ni ambassador wa haya na ukatoa picha katika ukurasa wako wa SportPesa, kama wewe ulisimama vizuri na imani yako ya Kiislamu, lakini ukaja na kamari, sioni mwalimu wa kufunza CEO wa Simba alowahi kuongoza mpaka mabank. Kaka we muomba Mungu wa Clouds, tulia tu. Skanda 24 akamlipua Skanda kwamba nyamaza bwana. Lakini mwingine anaitwa ati Anatolis Laeli anasema andika unavyotaka baba, bando ni lako, simu ni yako, hatukupangii cha kuandika, ila punguza kiherehere. Haya bana, yeye kaamua kumlipua Biko. Yeye ni baadhi tu ya comments ambazo nimeamua kuzipitia hapo kwa wadau ambao wameweza kutoa maoni yao mara baada ya kwa Biko Skanda ameandika na kuonyesha kutoridhishwa na kinachoendelea kwenye utoaji wa taarifa za Simba Sports Club. Yote kwa yote, wewe unaonaje mfumo wa Simba kwenye utoaji wa taarifa? Naona ungana na Biko au kuna la ziada? Niambie kwenye eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Yote kwa yote, pia shukrani za kutosha kwa kuendelea.